Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo nakualika katika moja ya mahojiano mazuri kabisa yakimhusisha aliyekuwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Freeman Mbowe. Vile vile amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Dar es Salaam na hivi sasa ni diwani wa kata ya Mtoni Temeke Dar es Salaam, anaitwa Bernard Mwakyembe. Tumezungumza naye mengi sana, lakini moja kati ya mambo tuliozungumza naye ni kuhusiana na maendeleo ambayo anaenda kuyafanya ndani ya kata ya Mtoni, kwa kuzingatia kwamba ni majuzi tu amekula kiapo rasmi kuanza kuwatumikia wananchi wa Mtoni, kwa sababu diwani huyu alikuwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akajiuzulu na kisha kutumikia Chama cha Mapinduzi CCM ambako majuzi ameapishwa na hivyo kuanza rasmi kumaliza ngwe hii ya miaka miwili kuelekea miaka mitano ya kiutawala ama ya kiuongozi. Huyu hapa kaka Bernard Mwakyembe akifunguka mengi katika mahojiano haya na mtangazaji Gilbert Boniface.
Kwa za lami tunaweka taa za barabarani, lakini bado tunatengeneza, tuna visima vinne vikubwa sana ambavyo vinaweza maji tukasambaza kata ya Mtoni nzima na hata kata za jirani.
Karibu.
Kwa hiyo tofauti ni hiyo, ukiwa chama cha upinzani unaomba kwa chama tawala, kwa sababu chama cha upinzani hawana dola, hawana fungu, hawana budget. Budget yote ipo kwa chama ambacho kinaongoza ilani, ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niko sehemu salama na wananchi wangu wanapata maendeleo tofauti na nilivyo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Wakati ambapo unatoka CHADEMA kwenda CCM, nasikia huko walifanya sherehe kwa kusema kwamba afadhali umeondoka, kwamba hakuna chochote ulikuwa unakifanya. Alafu sasa hivi unatueleza kwamba pengine wapinzani wengi walisusia kwa kukuogopa wewe. Nini kauli yako ya jumla jumla kwenye hili?
Kusema walifanya sherehe, kwanza waliofanya sherehe ni Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu Chama cha Mapinduzi walinihitaji muda mrefu sana. Na kwa nini walinihitaji? Hawakunihitaji eti kwa sababu mimi ni Mwakyembe. Walinihitaji kwa sababu walijua kabisa kama Mwakyembe anawatetea wananchi wanyonge wa hali ya chini. Na ndio maana hata nilipotoka nilishangiliwa sana na nilifanywa sherehe kweli na Chama cha Mapinduzi. Na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Polepole. Aliona jinsi gani wananchi wa kata ya Mtoni wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kawaida na hata vyama vingine wote walishangilia kwa kuingia mimi chama tawala. Na kukudhihirisha hilo, ndio maana mimi niligombea peke yangu. Kulikuwa hakuna upinzani wa ndani ya chama wala wa nje ya chama. Hata vyama vya upinzani wale appreciate kazi ninayoifanya.
Unadhani kwa nini wananchi wa Mtoni wanakukubali sana Mheshimiwa Mwakyembe?
Wananikubali. Kuna mambo makubwa mawili. Viongozi walio wengi sana wanajisahau. Kiongozi, uongozi ni kuwatumikia wananchi. Kiongozi sio kuwa na sifa. Mimi ni mtu ambaye nabadilika. Leo unaniona hapa nimevaa suti, lakini nikitoka hapa nikienda mtaani mimi naweza nikakaa kijiweni, nikakaa na wananchi, wanakula kile wanachokula wao, mimi ndio ninachokula. Kwa hiyo wananchi wanapenda kuona hivyo. Wananchi hawapendi, sio lazima uwape hela. Wananchi wanahitaji ukaribu. Yaani mheshimiwa diwani na wananchi upo karibu masaa 24, na mimi niko karibu na wananchi wangu masaa 24. Shida yao yangu. Wote tuna njaa, wote tunakauka na njaa yetu, lakini wote tuna pesa, basi tunagawana kidogo kilichopo. Hivyo ndo wananchi wanavyohitaji. Kuna shida usiku, watu wamevamiwa, kuna lolote, diwani unatoka. Sio diwani akupigia sasa hivi usiku, bwana nimelala, mimi hayo mambo sina. Na huu utaratibu ndio utaratibu alionao Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Sisi vijana wake tunaiga vile anavyovifanya. Leo ukiona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, my brother, yani anawatetea wananchi usiku na mchana, watu watachaje kumpenda? Kwa hata mimi napendwa kwa sababu ni vile niko karibu na wananchi wangu wa Mtoni. Hivyo tu.
Uliingia kwenye ile listi ya madiwani waliohama na hivyo kuingia pia kwenye ile listi ya watu wanaotumiwa na upinzani kwamba wamenunuliwa. Kwako wewe ni kweli ulinunuliwa?
Kwanza naomba niendelee kusisitiza na nimekuwa nikisisitiza kwamba hakuna anayenunuliwa. Wanaosema wamenunuliwa ni kuwa na fikra potofu, kuwafanya Watanzania wajielewi. Kuna Mheshimiwa Nyalandu alitoka CCM akaenda CHADEMA. CHADEMA walimnunua shilingi ngapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Lowassa walitoka CCM wakaenda CHADEMA, walionunua shilingi ngapi? Kwa Mwakyembe kutoka CHADEMA kwenda CCM ndo amenunuliwa. Kwa nini wao hawakununuliwa? Kwa mimi niseme tu kwamba hizo ni fikra Potofu. Mtu anahama chama kwa utashi. Mimi nilihama chama kwa mambo makumi kama unakumbuka. Moja ni yale ambayo tuliahidi kwenye ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na yale ambayo tuliahidi kule tunaona leo Mheshimiwa Rais anayafanya. Lakini pia ni mabadiliko ya mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikuwa zamani ni cha watu fulani, lakini leo Chama cha Mapinduzi ni cha wananchi. Leo kila mtu anayekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi anapewa fursa sawa na aliyokuwepo miaka 20 10. Sawa. Kwa mimi hayo ndio aliniondoa. Kwa hiyo cha kusema kwamba watu wananunuliwa sio kweli. Nitakupa mfano hata Mheshimiwa Waitara. Waitara aliondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hakununuliwa kama tulivyokuwa tunaimba. Hata mimi nilikuwa ni mmoja kati ya kuwapotosha wananchi kwamba Waitara amenunuliwa. Lakini kimsingi Waitara aliondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu ya migogoro iliyopo ya kati ya yeye kama mheshimiwa mbunge na viongozi wake wa wilaya. Viongozi wa wilaya wanataka ubunge wakati jimbo lina mbunge. Umeona? Na chama hakikuweza kutatua huo mgogoro. Kwa mwisho wa siku sasa Mheshimiwa Waitara ikabidi aingie Chama cha Mapinduzi. Lakini alipoondoka hawa hao wasioeleze wananchi ukweli wakapindua kwamba Mheshimiwa Waitara amenunuliwa. Nimeondoka mimi nimeondoka kwa sababu ya mambo makubwa makubwa yanayoonekana yanafanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini sio Mheshimiwa Rais tu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ally ameonekana kuwa mzalendo mkubwa kwenye nchi hii. Mheshimiwa Polepole, wewe ni shahidi, unaona amekuwa mzalendo mkubwa kwenye nchi hii. Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa, Kupa mfano hata Mheshimiwa Meya wa Temeke, tumekuwa tukitetea, watu wakitetea, yani unawaona kabisa wanaitetea, wanawatetea wananchi, wanaitetea ilani. Kwa mimi sikuona sababu ya kuendelea kuwa mpinga maendeleo, kwa sababu unapokuwa upinzani hata mazuri yanayofanyika wewe unapinga tu. Sasa mimi kama kijana mdogo msomi sikuona sababu ya kuendelea, bora niungane na Mheshimiwa Rais na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuitoa Tanzania hapa ilipo kuipeleka pale tunapohitaji. Hivyo tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.